Sura ya 13 mstari wa 22 mpaka wa 30. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, 'E Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuwaambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu, ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 9 mstari wa 10. Tunaambiwa njia ya kwenda kwa Baba ni Yesu Kristo, na hakuna mwingine anayeweza kutuonyesha njia ya kuufikia uzima wa milele isipokuwa nani? Yesu. Lakini mahali pengine yeye mwenyewe alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo njia yetu ya kufikia uzima wa milele ni Yesu mwenyewe. Na anasema katika masomo yetu ya leo, hasa somo la kwanza, wokovu ni wa wote, na ili tupate wokovu huo, basi inatupasa kupitia mlango mwembamba. Na mlango mwembamba ni upi? Hapo ndipo penye maana. Sawa eh? Haya, ninyi mnaocheza cheza, tulia uelewe. Sijui mnafanya nini huko, mnatunza maoma au mpo? Mlango mwembamba wa kuweza kufikia uzima wa milele ni toba ya kweli, ni Iwe ni watu wa karibu, iwe ni watu wa mbali, iwe ni watu wa kutoka taifa gani, wote wataalikwa na kuwa makuhani na watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tukisema makuhani, kila mbatizwa ni kuhani. Munira ya